Waziri Mkuu wa Australia ametangaza rasmi kabisa kuzinduliwa kikosi kazi cha polisi dhidi ya chuki ya Wayahudi, na hii ni kufuatia msururu wa mashambulizi yaliyolenga watu wa Kiyahudi ikiwemo shambulio la kuchoma sinagogi. Sasa Waziri Mkuu Anthony Albanese ametoa tangazo hilo hii leo Jumatatu, huku polisi wakidai kuwa wanalichukulia shambulio hilo la moto kama shambulio la kigaidi. Lakini pia polisi wa Australia wamesema kuwa umewasaka washukiwa watatu na kupiga hatua kubwa katika uchunguzi wao ambao wamekuwa wakiufanya. Sasa endelea kufuatilia chaneli yako pendwa kabisa ya Kiswahili TV kwa ajili ya kupata taarifa zote ambazo unastahili kuweza kuzipata kupitia chaneli yako pendwa kabisa ya Kiswahili TV. Au bana, jina langu ni Yasinta Daniel.